Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na fahari yetu tena kwa mara nyingine umeungana nasi katika wasaa huu wa Tufunue Kitabu na Ismail Jussa. Mimi naitwa Mohammed Ghassani na endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa gumzo letu. Na leo kwa mara nyingine tunaelekea visiwani Zanzibar. Unakumbuka kwamba katika kipindi ambacho kimepita tulimzungumzia mmoja wa wanasiasa ambao huwezi kuiandika tarehe ya Zanzibar bila kumtaja, kwa maana ya Sheikh Abeid Karume, na huko nyuma alikuwa mwingine kama yeye Sheikh Ali Muhsin, na nyuma yake pia alikuwepo Sheikh Aboud Jumbe. Leo tumesema kwamba tumuingie pia mwanasiasa mwingine, huyu ni marehemu Profesa Abdulrahman Mohamed Babu, mmoja pia wa magwiji wa siasa za kitaifa na kimataifa na kikanda, ambaye bila shaka huwezi kuiandika pia tarehe Zanzibar bila kumjumuisha. Na tunashukuru sana kabisa Ismail Jussa kwamba umepata wasaa kuungana nasi. Karibu sana Ismail kwenye wasaa wako huu wa kufunua kitabu.
Nashukuru Mohamed, asante sana.
Jazakallahu alkhair. Tunaangalia kitabu ambacho kwa hakika kimehaririwa na Profesa marehemu pia Profesa Harub Othman, Mwenyezi Mungu amrahamu, naye pia I Saw the Future and It Works, ambacho kinakusanya maandiko ya Babu na yanayomhusu Babu, na naomba sana kwamba tukiangalie kwa namna ambavyo tunaweza kuangalia, najua kwamba ni kikubwa, mambo mengi, lakini tuangalie ambao tunaweza kuangalia. Na la kwanza kabisa ni jina la kitabu hiki Ismail, I Saw the Future and It Works. Kina kwendaje, kwendanaje kwanza na mwenyewe marehemu Babu, lakini pia na yaliyomo ndani yake.
Asante sana Mohamed, na nafurahi kwamba tumerudi tena katika vipindi vyetu hivi vya Tufunue Kitabu. Kitabu cha leo kama walivyosema, tunachokizungumza ni kitabu kinachoitwa Babu, I Saw the Future and It Works. Na kama walivyotaka kujua kuhusu jina la kitabu, jina la kitabu nadhani alihariri kitabu hichi marehemu Profesa Harub Othman. Amejaribu kuchukua kutokana na mtazamo ambao walikuwa nao wanasiasa, wataalamu, wachambuzi wa siasa za mrengo wa kushoto, ambao mara nyingi walikuwa wakizungumzia kwamba kwa mitazamo yao sera na mwelekeo wao na itikadi yao ingeweza kutoa mustakabali mwema wa pale ambapo zinatekelezwa, na kupitia sera hizo ndio wanazungumza kwamba wameiona ikiwa ni nchi ama ni dunia, kama wanazungumzia siasa za kimataifa ya siku zijazo kupitia huo mtazamo wao, na kwamba hiyo future au hiyo dunia au mustakabali wa siku za mbele unawezekana kutimizwa. Kwa hivyo hilo ndio ambalo ni jina la kitabu. Sasa ukiniuliza mimi Mohamed kwamba jina hili lina akis ama hali akis ambayo yamo ndani ya kitabu, nadhani kwa mtazamo wa mhariri mwenyewe wa kitabu kwa maana Profesa Harub Othman, na hata kwa mtazamo wa ambaye amezungumza ndani ya kitabu hichi kwa maana ya Profesa Abdurrahman Mohamed Babu, bila shaka wao kwa mtazamo wao wataona kwamba una akis, lakini mimi binafsi bado na ukakasi mkubwa sana katika siasa za mrengo wa kushoto kwamba zinaweza zikaleta maendeleo makubwa katika nchi na kwa hivyo za kufikia hilo lengo ambalo wao wanaamini kwamba lingeweza kuonekana. Lakini hayo ni mawazo yangu mimi. Bila shaka kwa watu wengi ambao wana mrengo wa kushoto wanaamini kwamba usoshalisti au kama tulivyozoea kuita huku kwetu ujamaa, kwamba ndio dira na mwelekeo sahihi wa nchi katika kuleta mabadiliko ya maisha ya watu wake, lakini hata kuleta mshikamano wa kimataifa, international solidarity, kufikia dunia ambayo wanahisi itakuwa na haki zaidi na italeta maendeleo yenye usawa baina ya watu wote. Kwa hivyo huo ndio mtazamo wao. Mimi binafsi kwa hakika bado na ukakasi na hilo, lakini hilo si la muhimu sana kwa wakati huu.
Naam, asante sana Ismail. Tuje sasa katika mukhtasari wa yaliyomo kwenye kitabu hiki ambacho kama umesema kwamba Kimehaririwa na Profesa marehemu Harub Othman. Kwa mukhtasari kidogo tupitishe tu yale yaliyomo juu juu, halafu tutaangalia yapi ya kuyashika au yapi ya kuyazungumzia katika gumzo la leo.
Asante sana Mohamed. Kitabu kama ulivyosema kinaanza na utangulizi ambao umeandikwa na mhariri wa kitabu hichi Profesa Harub Othman, Mwenyezi Mungu amlaze pema alipo. Na katika utangulizi huu amesema kwamba ilikuwa ni tabu mno kuweza kukutana na mtu wa kaliba ya Abdurrahman Mohamed Babu asiweze kukuathiri katika maisha yako. Na kwa hivyo yeye anazungumza hilo kwamba lilimsukuma kukubali ombi aliyopewa na wenzake la kuweza kuzikusanya pamoja makala mbalimbali ambazo ziliandikwa na marehemu Abdurrahman Mohamed Babu na kuweza kuzitengenezea kitabu hichi. Lakini katika hilo anasema, ameelezea kwamba Babu alikuwa na haiba, alikuwa ukikutana naye si rahisi kwamba asikuchukue ukavutika naye ukataka kukaa naye, kuzungumza naye, kujadiliana naye. Kwa hivyo hilo amelieleza mwanzoni kabisa. Lakini kubwa ameingia sasa katika Babu halisi na akianzia na siasa, kwamba Babu aliingia katika siasa za Zanzibar katika mwaka 1957 akiwa amejiunga na chama cha Zanzibar Nationalist Party au kama kilivyozoewa kuitwa Hizbul Watan au kwa ufupi ni Hizbu. Na sote tunajua kwamba Babu alikuwa ni katibu mkuu wake baada ya kurejea Zanzibar mwaka huo 1957. Lakini vile vile Profesa Harub ameibua maswala kwamba watu wangeweza kujiuliza kwamba Babu huyu ambaye yeye amemtaja kwamba ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa ya organization ya kukijenga chama hichi baada ya kufanya vibaya katika uchaguzi wa mwanzo mwaka 1957, na kwa maelezo yake akakifikisha katika mafanikio yake, na akasema kwamba chama hicho hatimaye alikosana nacho, na kwa hivyo mazingira yakamlazimisha yeye na makomrade wenziwe au wafuasi wake waweze kukiacha mkono. Na katika utangulizi huo akaibua maswala marehemu Profesa Harub kwamba mtu angeweza kujiuliza kwamba je, ilikuwa sahihi tangu hapo mwanzo kwa Abdurahman Babu kujiunga na chama ambacho kilikuwa kinaelezwa kwamba kilikuwa ni chama cha Waarabu, chama cha watu mabepari wenye kumiliki ardhi, na yeye akiamini katika siasa za ujamaa. Lakini hilo akalijibu Profesa Harub kusema kwamba ZNP ya wakati huo, kwa mtazamo wake bila shaka kama mhariri na mwandishi wa kitabu hichi na utangulizi huu, kwamba ilikuwa inaonekana kwamba ni chama chenye mwelekeo wa kimaendeleo, yani progressive, kilikuwa kinapambania wananchi wote, kwamba kilikuwa kimejenga mahusiano na vyama vya ukombozi vingi katika ukanda huu wa Afrika, lakini hata katika jumuiya ya kimataifa nje ya bara la Afrika. Kwa hivyo anasema pengine ilikuwa sahihi Babu kuamini kwamba angeweza kukipeleka chama hicho katika mrengo wa kisoshalisti wa kijamaa kama ambavyo alikuwa akiamini. Lakini hivyo hivyo anasema mazingira wakati ule kwa chama ambacho kilikuwepo cha pili kilikuwa ni chama cha ASP ambacho wengi walikuwa kikiona kwamba kilikuwa ni chama kilichokuwa kimeendekeza zaidi siasa za kikabila kwa kutetea zaidi maslahi ya makundi ya jamii hizi mbili za Waafrika na Washirazi, na hata jina lake likawa linajieleza hivyo. Na kwa upande mwingine kilikuwa kinaonekana kama vile kwamba kilikuwa kikitetea Zanzibar kubakia katika ukoloni mpaka hapo watapoelezwa kwamba Waafrika wenyewe waweze kusoma. Kwa hivyo haingekuwa rahisi kwa Abdurahman Mohamed Babu kwenda kujiunga na chama cha ASP. Lakini Profesa Harub anasema kwa mtazamo wake kwamba hatimaye ASP ilikuja ikabadilika, na kwa hivyo haikuwa ajabu baadaye Babu baada ya kutoka katika ZNP akaweza kufanya mahusiano na kujikurubisha na ASP na hata kushirikiana katika hatua za kufanikisha mapinduzi ya Januari 12, 1964 na hatimaye kuendesha serikali ya mapinduzi kwa pamoja. Lakini vile vile ameelezea Profesa Harub juu ya safari ya Babu ndani ya serikali, jinsi alivyohamishiwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano baada ya muungano ule akiwa ni waziri kwa takriban miaka 8. Lakini vile vile akazungumzia kadhia iliyompelekea kutolewa katika serikali, Swala la mauaji ya Mzee Karume na jinsi alivyotuhumiwa yeye mwenyewe, na hatimaye pia amegusia swala zima la uamuzi ambao unaonekana ni very controversial, uamuzi ambao ulikuwa unasemwa kwamba ulimtia Babu katika majaribu makubwa, jinsi wenzake walivyomtathmini, wa kwamba aliporudi katika siasa mwaka 95 katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, akaamua kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi ambacho hakikuwa na nguvu Zanzibar, tofauti na mitazamo ya wengi kwamba labda angejiunga na CUF kwa wakati ule. Kwa hivyo hilo pia Profesa Haroub amelieleza na akasema kwamba wengi katika watu wake hawakumwelewa, lakini Babu mwenyewe alikuwa na hoja zake za kwa nini aliamua kufanya hivyo. Kwa hivyo hayo ameeleza Babu na ameeleza Profesa Haroub katika utangulizi wake na kusema kwamba yamemsukuma kuamini kwamba kwa mtu wa aina hii ambaye alikuwa na umuhimu mkubwa katika siasa za Zanzibar, Tanzania, lakini pia alikuwa amejenga jina kubwa sana katika siasa za kimataifa, hasa za mrengo ya kushoto, kwamba alikuwa na haki kabisa ya makala zake kukusanywa pamoja zikawekwa ndani ya kitabu ili vizazi vijavyo viweze kumtambua nani alikuwa Abdurahman Babu na ipi ilikuwa misimamo yake.
Tuje sasa katika kurasa zilizomo ndani yake. Katika sehemu ya kwanza ambayo mwenyewe ameita, mhariri na kusudia ameita The Epoch of Rebellion. Tuje kuiangalia sehemu hii na iliyomo ndani yake, kwa sababu hakika tutajikita sana katika sehemu hii kuliko sehemu nyingine zilizobakia za kitabu, kwa sababu ya uhusiano wake moja kwa moja na malengo ya kipindi hiki cha kuangalia mafunzo kwa nchi yetu ya Zanzibar. Hebu tuje kwa yaliyomo ndani yake kwenye sehemu hii.
Vizuri sana Mohamed, kitabu hichi kwa hakika kimegawika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ndio hiyo iliyoitaja inayoitwa Part 1 The Epoch of Rebellion, na katika sehemu hii kwa hakika imejumuisha maandishi yote ambayo aliandika Abdurahman Babu. Kwa hivyo katika sehemu hii hakuna maandishi yoyote ya mtu mwingine zaidi ya Babu mwenyewe. Na katika sehemu hii kwanza kuna kitu kinachoitwa AM Babu Memoirs and Outline, na hii kwa hakika ni takriban kurasa 13 jumla yake, ambazo ni mukhtasari wa kipi kingekuwemo katika kitabu cha maisha ya Abdurahman Babu kama angefanikiwa kukiandika. Inaonekana kwa mujibu wa maelezo yaliyokuwa humu ni kwamba wakati mauti yanamkuta Abdurahman Mohamed Babu, alikuwa amesukumwa, kwa sababu watu siku nyingi wakimwambia kwamba aandike historia ya maisha yake kutokana na umuhimu wake na uzoefu wake, na yeye pia angependa kuachia watu ambao wanakuja huko mbele. Kwa hivyo hilo amelifanya, na katika kufanya hilo aliandika hiyo outline ambayo imeeleza kwa ufupi yepi angekuwemo katika kitabu chake kama angefanikisha kazi hiyo. Bahati mbaya sana kwetu na kwa vizazi vijavyo ni kwamba hakufanya kazi hiyo, hakuwahi kuikamilisha. Kwa hivyo tumebakiwa na hiyo inaitwa outline. Kwa hivyo hiyo ambayo ndio ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ndani ya part 1 ni waraka wake unaoitwa Zanzibar and the Future. Na waraka huu binafsi naujua historia yake kwa sababu nakumbuka alikuwa ni baadhi ya watu akiwemo marehemu Shaban Khamisi Mloo aliyemsukuma kutaka aandike kitu wakati ule vyama vingi vimeanza Zanzibar, juu ya upi mtazamo wake wa Zanzibar siku za mbele ambao ungeweza kusaidia vyama vipya kutazama yepi anaweza kuwa ni mwelekeo wa sera katika kuijenga Zanzibar mpya. Kwa hivyo aliandika pepa hii Zanzibar in the Future, yani Zanzibar na mustakbali wake. Halafu kuna sehemu nyingine anaita 20 years after the Arusha Declaration, yaani miaka 20 baada ya azimio la Arusha. Alikuwa akitathmini zaidi azimio la Arusha na wapi hasa amekosoa. Kwa hivyo amezungumzia wapi lilifeli. Halafu amezungumzia kuna chapter ya 4 ambayo inaitwa I was the first third world minister to recognize GDR, yani nilikuwa waziri wa mwanzo kutoka katika nchi za dunia ya tatu kuitambua iliyokuwa Jamhuri ya Ujerumani Mashariki, ikiitwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani wakati ule. Halafu amekuja katika sehemu nyingine imewekwa chapter ya waraka wake pia ulikuwa maarufu sana hasa baada ya uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi mwaka 95, inaitwa Wanted a Third Force in Zanzibar, yani panahitajika Nguvu ya tatu katika siasa za Zanzibar. Na hatimaye part 1 inamalizia na kitu kinachoitwa a message from Babu, yani ujumbe kutoka kwa Babu, na hili zaidi amejikita sababu zake za kwa nini aliamua kukubali mwito wa kumtaka ajiunge na NCCR Mageuzi mwaka 95 na awe mgombea mwenza wa aliyekuwa mgombea urais wa chama cha NCCR Mageuzi mwaka ule, Augustine Lyatonga Mrema. Kwa hivyo hayo ndio ambayo yamo katika part 1 ya kitabu hichi, Mohamed.
Na kama ambavyo umesema kwamba kina sehemu mbili na sehemu nyingine ya pili iliyobakia ni maandiko ya watu wengine kumhusu yeye Babu, na wengine wakiandika wakati huo baada ya kifo chake kama wanasema taazia. Kwa hivyo naomba kwa maksudi mazima tujikite katika hii sehemu ya kwanza, Ismail, kidogo kuchambua yaliyomo, na moja tuanzie hii katika outline inayoitwa au muhtasari wa kumbukumbu ya maisha, wasifu wa maisha yake ambao alikuwa uandike mwenyewe, hakuuandika. Katika hiki kimoja ambacho mahususi kabisa ningependa tuwasaidie na unisaidie binafsi hapa kumtambua Babu, uzao wake, usuli wake na mambo kama manake ni miongoni mwa mambo ambayo pengine wengi hatuyajui, na tukitaka kumjua hasa sisi vijana wa sasa, Babu hasa nani panapohusika uzawa na asili na mambo kama hayo. Mojawapo ni hilo katika memoirs.
Vyema sana Mohamed. Unajua taarifa nyingi nafikiri tungezipata zaidi kama kitabu kingeweza kuandikwa kinachohusu maisha yake, lakini hata hivyo, hata hii inayoitwa outline, yani mukhtasari wa ambacho kingekuwa kitabu chake, una taarifa nyingi ambazo pengine watu hawazijui kuhusu Abdurahman Babu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo hata kwangu mimi yalikuwa ni ya faida ya kuweza kumtambua na kumjua vizuri Abdurahman Babu, ambayo pengine hatukuwa tukiyajua kwa sisi wa rika letu ambao hatukuishi zama zake, na pengine hata wa zama zake pengine walikuwa hawakupata fursa ya kumjua kwa undani. Kwa hivyo katika haya, kwa mfano, amejieleza usuli wake kwamba yeye amezaliwa, unaweza kusema kwamba Abdurahman Babu ni zao halisi hasa la Zanzibar, kwamba ni mchanganyiko wa damu hasa. Kama kuna watu nadhani uchotara labda ni ila, Babu anatuonesha hasa kwamba uchotara ndio Uzanzibari. Kwa hivyo katika hili anaonesha mchanganyiko wa jamii akisema kwamba yeye amezalikana upande wa mama, kwamba kwanza amesema kwamba bahati mbaya kwake kwamba alimpoteza baba yake yeye marehemu Abdurahman Babu akiwa na umri wa mwaka mmoja tu, na pia akampoteza mama yake akiwa na miaka 2 tu. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba alikuwa yatima katika umri mdogo sana, na mwenyewe katika eneo hili amesema alilelewa na shangazi yake mkubwa ambaye amesema alimpa malezi yote, na kwa sehemu hii amesema ndiye ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa wa namna Babu alivyoishi, kumfanya mtu wa kusimama kwa miguu yake na kuweza kujitegemea. Na katika upande huo wazazi wake ameelezea kwamba mama yake alikuwa ana asili ya Kiarabu, ambapo wazazi wake au asili yake walitokea katika Yemen ya Kusini. Zanzibar tumezoea kuwaita watu hawa kwa jumla tu kwa lugha, jina la lugha jumla kwamba ni Washihiri, lakini kwa hakika Shihir ni mji mmoja tu katika South Yemen au Yemen ya Kusini. Kwa hivyo huko ndio ambapo wamejinasibisha na asili ya wazee wa mama yake, lakini mama yake mwenyewe akiwa amezaliwa hapo Zanzibar. Na amesema kwamba bibi yake kwa maana ya bibi wa mamake, amesema kwamba alikuwa ni wa kabila la Oromo kutoka Ethiopia. Kwa hivyo unaiona hasa ile ya mchanganyiko wa Kizanzibari jinsi unavyokupa watu wa aina yake. Lakini pia akasema kwamba baba yake alikuwa ni mtu aliyechanganyika baina ya Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu na Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika, na hasa hawa ni katika ukoo wa Masharifu. Na amejifaharisha kabisa kwamba baba yake ametokana na mchanganyiko wa makabila ya Kiswahili, ya Wangazija na vile vile kutoka sehemu za Pate katika pwani ya Kenya.
Amesema kwamba mama yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akijiweza na baba yake alikuwa ametokana na family ya maulamaa wa Kiislamu katika ukoo wa Masharifu, ambapo anaichukua asili yake kutoka kwa mtu maarufu sana katika koo za kisharifu za Yemen, Sheikh Abubakar bin Salim ambaye anatoka katika eneo la Hadhramut katika Yemen ya Kusini. Kwa hivyo hilo pengine kwa watu ambao wangemwona babu ni mjamaa asingependa kujinasibisha na asili yake na asili kama hizi, lakini amejifaharisha vya kutosha katika sehemu hii ya outline. Lakini pia ametuambia kama ilivyokuwa kawaida ya watoto wa Kizanzibari kwamba alianza maisha yake ya utotoni kwa kupelekwa chuoni alikosoma elimu ya Quran na baadaye akasoma masomo ya primary na hatimaye akamalizia darasa la 8. Na anasema kwa hakika yeye alipokuwa skuli hakuwa akipenda maisha ya skuli, kwa hivyo wala hakuwa akijiendeleza mno. Amekuja baadaye kutanabahi umuhimu wa masomo na akajiendeleza katika siku za mbele. Na akasema alikuwa na walimu wake wawili ambao walimuongoza kwa kumsomesha masomo hasa ya Kiingereza na hesabu. Na baadaye alipokwenda mbele huko, anasema kwamba alijishughulisha na masomo ya siasa na philosophy, yani falsafa, na alipofika miaka 17 akawa amepata msingi mzuri sana. Lakini baadaye ilikuwa hamu yake kujiendeleza zaidi. Lakini baada ya pale kwanza alijiunga na kazi akiwa ameajiriwa kama karani katika chama cha wakulima karafuu kwa maana ya Clove Growers Association, CGA ilikuwa maarufu Zanzibar. Lakini akasema lengo lake lilikuwa ni kukusanya pesa ili ende Uingereza kwa masomo zaidi, na hatimaye hilo alifanikiwa, pamoja kwamba alikuwa akipanda daraja ya kazi katika CGA, hatimaye alikwenda Uingereza na huko anasema alijishughulisha zaidi na masomo, lakini pia akapata fursa ya kupigana vibega na watu waliokuwa na ushawishi mkubwa wa siasa za ukombozi katika miaka ile. Na katika kitabu hichi hasa katika ukurasa wa 12, katika outline yake hiyo anataja kwamba aliweza kukumbana na wanasiasa waliokuwa na ushawishi mkubwa katika chama cha Labour Party Uingereza huko, hasa wa mrengo wa kushoto. Alikuwa ameanza kuandika katika majarida mbalimbali, hasa alikuwa amejihusisha na ukombozi wa Afrika. Lakini akasema pia huko akafanikiwa kukutana na watu kama Douglas Rogers ambaye alikuwa ni mhariri wa jarida aliyosema bila shaka kwa zama hizo lilikuwa maarufu Africa World Review, ambalo lilikuwa likitoka katika Ghana baada ya Nkrumah kuwa amekuwa kiongozi wa Ghana. Lakini pia akasema akapata kutambua na watu kama Joseph Murumbi wa Kenya, Peter Abraham ambaye alikuwa ni mwandishi kutoka Afrika Kusini, Dr. Hastings Kamuzu Banda ambaye anasema kwanza alikuwa daktari wake kwa maana General Practitioner GP kama ilivyo kawaida ya Uingereza, na baadaye alikuja akawa rais wa Malawi huyu. George Padmore, mmoja katika watu maarufu katika siasa za Pan-Africanism, Mbiu Koinange ambaye alikuwa ni mwakilishi wa nchi za nje wa vuguvugu la Mau Mau, Doris Lessing mwandishi kutoka Rhodesia ya Kusini kwa zama zile ambayo kwa sasa inaitwa Zimbabwe, na wengi watu ambao walikuwa wakiandika katika makala mbalimbali. Kwa hivyo ametaja hayo katika maisha yake, lakini pia ili tusipoteze muda mrefu kwa sababu yameandikwa mengi, outline inamuonesha jinsi alivyoanza kujishughulisha na vuguvugu la ukombozi wa Afrika ambao hatimaye ulimrejesha nyumbani na kwenda kuwa katibu mkuu wa chama cha Zanzibar Nationalist Party. Ameelezea jinsi alivyokuwa amekutana na Sheikh Ali Muhsin na kumkaribisha kwenda kujiunga nao, na jinsi mwanzoni walipokutana Uingereza walivyokwenda kukutana na mtu aliyekuwa akiitwa Pat Williams, alikuwa mbunge wa Leba miaka hiyo, na ikawa ni mwanzo wa siasa za kimataifa za ZNP. Ameeleza vile vile jinsi alivyorudi Zanzibar akakuta kwamba kulikuwa na jumuiya mbalimbali za kikabila, na akavutiwa kwa wakati ule na siasa za ZNP kama chama ambacho kilikuwa kinakusudiwa kuwaunganisha Wazanzibari wote. Lakini vile vile ameelezea harakati zake za kukijenga chama cha ZNP akiwa ameanzisha umoja wa vijana kwa maana Youth on Union, akiwa amesimamia kuanzishwa vyama vya wafanyakazi ambavyo vilijinasibisha na chama cha ZNP. Hatimaye amezungumzia harakati zake katika siasa za Umoja wa Afrika, Pan African Alliances katika miaka ya mwanzo kupitia jumuiya kama PAFMECA, ule umoja ambao tuliwahi kuutaja wa vyama vya ukombozi vya Afrika ya Mashariki na Kati, All African People's Conference iliyofanyika Ghana na mambo mengine kama hayo. Ameeleza baadaye Safari zake za nchi za nje na hasa China na mikutano yake na watu maarufu kama Chairman Mao na Chou En-lai ambao walikuwa ni wana mapinduzi walikuwa wakitajika katika zama hizo katika siasa za mrengo wa kushoto hasa kutoka China. Ameelezea jinsi alivyokuja kukamatwa kwa kesi ya uchochezi Zanzibar mwaka 62 na akawekwa ndani na wakoloni wa Kiingereza. Akaeleza jinsi alivyotoka na akavunjika moyo na siasa za chama cha Hizbu na akajitoa ndani ya chama cha Hizbu. Baadaye pia anasema kwamba katika outline yake alikusudia kuelezea kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi mapinduzi yalivyofanyika na hatimaye kukawa na msukumo mkubwa wa kuziunganisha Zanzibar na Tanganyika, na jinsi katika hilo aliposema kwamba ilikuwa ni njama za mataifa ya mashariki alivyosema yeye, samahani, njama za mataifa ya magharibi kutaka kuidhibiti Zanzibar kwa kuhofu kwamba Zanzibar ilikuwa imejiegemeza mno na kambi ya mashariki, na zaidi kwa kumwogopa yeye Abdurahman Babu na wenzake wa mrengo wa kushoto. Hilo amelieleza kwamba lingekuwa ni sehemu muhimu ya kitabu chake kama angefanikiwa kukiandika. Lakini vile vile ameelezea hilo nilolisema mwanzo ambalo pia lilikuwa amelitaja Profesa Harub la kutolewa ndani ya serikali na hatimaye kuwekwa kizuizini akihusishwa na kesi ya mauaji ya Mzee Karume. Baadaye ameelezea uzoefu wake akiwa gerezani, wanasiasa mbalimbali na wanaharakati wa ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika ambao walikuwa pia wamewekwa ndani, na baadaye ameelezea jinsi alivyotoka gerezani, maisha yake ya uhamishoni, kwanza akaenda Marekani na hatimaye akaenda Uingereza, na hatimaye ameelezea vuguvugu lake jipya lile wengi watakumbuka katika mwaka 91 92 marehemu Abdurahman Babu alikuwa mstari wa mbele katika kitu kwa kikiitwa Second Liberation of Africa, yani ukombozi wa pili wa Afrika, akiwa ni mmoja katika watu wa mstari wa mbele katika kile kilichoitwa Taasisi ya Haki za Binadamu na Demokrasia ya Afrika ya Kimataifa, yani International Institute for Democracy and Human Rights in Africa. Kwa hiyo alisema kwamba hayo ndio yamo yangekuwa ndani ya kitabu chake na ameyataja katika outline ambayo ndio sehemu ya mwanzo ya kitabu hichi.
Asante Ismail. Twende sasa katika sehemu nyingine katika part 1, katika sehemu ya kwanza ambayo inaitwa Zanzibar and the Future. Nataka kujua Babu anapozungumzia Zanzibar na mustakbali analenga kitu gani hasa? Nini ambacho anakizungumzia kwenye maandiko yake haya?
Babu tumezoea kumtambua sana hasa katika miaka yake ile baada ya kutoka kifungoni au kizuizini kwamba alikuwa zaidi mtu wa kimataifa, lakini kwa hakika kwenye Zanzibar in the Future, sehemu hii ambayo iko kuanzia ukurasa wa 26 hadi ukurasa wa 38 wa kitabu, unapata kumuona Babu yule ambaye kama alivyo Wazanzibari wote ni mzalendo ambaye Zanzibar imo ndani ya moyo wake na inamshughulisha bila shaka kwa mtazamo wake. Na katika hili Babu amejikita kuonesha kwamba Zanzibar, kwanza ameanza kitu ambacho mimi kinanivutia sana. Amesema Zanzibar ni miongoni mwa nchi chache au maeneo machache duniani ambayo mahala ilipo kijiografia ni utajiri tosha bila kuhitaji utajiri mwingine wowote. Na katika hilo ameilinganisha Zanzibar akisema kwamba Zanzibar ni mfano wa nchi au miji ambayo ni strategically located, kwamba imekaa pahala pazuri kistratejia. Kwa mfano wa nchi au miji kama Hong Kong, Singapore, Shanghai katika Asia ya Mashariki Kusini, Bombay, Cape Town, Aden, Malta na Gibraltar. Ameyataja kama maeneo haya yote yamekaa katika pahala ambapo yanaweza kabisa kuwa ni kituo kikuu cha uchumi, biashara na harakati, na kuwa na eneo kubwa la kulihudumia. Kwa hivyo zikaweza kufaidika sana katika kujenga uchumi, kuweza kujiinua zenyewe na pia kuwainua watu wake. Hiyo ndo introduction au utangulizi wa eneo hili. Na katika ile anasema kwamba inachohitajika ni sera madhubuti ambazo zinaweza kuifanya nchi au miji kama hii ikasonga mbele. Sasa amejikita katika Zanzibar, anasema kwamba Zanzibar kihistoria ilikuwa hasa ndio hivyo, na utajiri wa Zanzibar ulitokana na kuitumia vyema nafasi yake kijiografia, kistratejia, ikaweza kujiposition, kuweza kufanya biashara Ikawa kama daraja baina ya Afrika kwa upande mmoja, hasa ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini, na dunia kwa maana ya bara Hindi, bara Arabu, mpaka mashariki ya mbali kwa maana ya nchi kama China, Indonesia na nyingine. Kwa hivyo hilo pamoja na mtu ambaye ungesema kwamba ni mjamaa amelitambua na amelipa nafasi yake ipasavyo. Lakini jengine katika Zanzibar in the Future, sasa yeye anakwenda, sababu hatuwezi kuyazungumza yote Mohamed kutokana na uchache wa muda, na nachukua baadhi ya maeneo tu. Anasema ili uweze kufanya hivyo unapaswa kuwa na uhuru wa kuweza kuamua sera zako za kiuchumi. Sasa yeye anaona kwamba Zanzibar kutokana na kutanzika na muundo wa muungano wake na Tanganyika ulioko hivi sasa umenyima Zanzibar fursa ya kuwa na sera madhubuti ambazo zingekuwa huru zikaifanya Zanzibar iweze kutumia nafasi yake kikamilifu. Kwa hivyo katika hili anasema tunahitaji kutizama upya muundo wa muungano, na kwa hakika katika maandishi haya alikuwa katika watu wa awali kabisa pia kuzungumzia kwamba tunapaswa kutizama kwamba je, Zanzibar inahitaji muungano wa kiserikali kama uliopo hivi sasa, au tunahitaji kuwa na mahusiano yatakayoongozwa na mkataba au mikataba ambayo yatakuwa ni mashirikiano baina ya nchi mbili huru itakayofanya Zanzibar inufaike na Tanganyika inufaike. Na katika hili ameandika kitu kizuri sana Babu katika sehemu anasema kwamba Tanganyika kwa kudhani kwamba inapaswa kuidhibiti Zanzibar, yenyewe imejipotezea fursa elfu au laki au malaki ambayo ingeweza kuzitumia kwa kuipa fursa Zanzibar ifunguke kiuchumi, na yenyewe kwa sababu ndio hinterland, ndio eneo ambalo liko jirani zaidi na Zanzibar, ingeweza kufaidika zaidi kuliko nchi nyingine yoyote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini anasema kwa kuidhibiti Zanzibar imefanya Zanzibar ifukarike na Tanganyika yenyewe ikageuka kama joka la mdimu, haikufaidika na chochote na ikashindwa kujipatia fursa ambayo Zanzibar ingeipa, kama ambavyo Hong Kong inaipa China, kama ambavyo Singapore iliweza kuipa Malaysia, pamoja kwamba ilifukuzwa katika shirikisho la Malaysia, kama ambavyo Dubai imeweza kuinufaisha Ghuba ya Arabuni, kama ambavyo Shanghai imeweza kuinufaisha China, kama ambavyo Bombay imeweza kuinufaisha India na mifano mingine kama hiyo. Kwa hivyo hilo anasema kwamba ili Zanzibar isonge mbele inapaswa kuwa na uhuru wa kuweza kujiamulia sera zake, na chini ya muundo wa muungano wa sasa, Babu anasema hilo halimkiniki, haliwezekani. Na eneo la tatu alolizungumzia ambalo hilo mimi natofautiana naye, lakini naheshimu bado mawazo yake kwa mtazamo wake. Yeye ame-advocate, ametetea mno mfumo wa uchumi ambao unahodhiwa na serikali. Na hii ni kawaida ya chumi nyingi za kijamaa, kwamba anaamini kwamba serikali ndio ipange mipango na kuwe na mabaraza au halmashauri za maendeleo katika mikoa na wilaya na kuteremka mpaka ngazi za chini, ili maendeleo yanayopatikana yaweze kuwa ya uwiano katika hali ambayo itafikia jamii yote. Sasa unaweza ukadebate mkajadiliana kwamba je, mfumo wa kisosialisti wa namna hii umewahi kufanikiwa wapi, lakini yeye Babu ndio mtazamo wake. Kwa hivyo kwa kifupi, kama sema Mohamed, kwa sababu muda hautoshelezi, hayo ni maeneo matatu mimi ningeweza kuyaibua katika eneo hili alipoandika Zanzibar and the Future.
Asante sana Ismail, asante. Na sasa tuje jingine katika sehemu hii ambayo ni 20 years after Arusha Declaration, tathmini yake ya miongo miwili baada ya Azimio la Arusha, ambao kuna wengi na sijui ikiwa na na mawazo hayo wanaohoji kwamba Azimio la Arusha lenyewe ni mtoto wake yeye mwenyewe Abdurahman Babu ambaye alimwambukiza kwenye tumbo la Nyerere akazaliwa Tanganyika, lakini mtoto ambaye alimzaa mwenyewe. Na sasa tathmini yake kuhusu kilichofanyika miaka 20 baadaye. Tafadhali.
Kama walivyosema Mohamed kwamba eneo hili ungetegemea Babu labda ajifaharishe, kwa sababu Tanzania kuchukua mwelekeo wa kijamaa, wengi wanaamini na walisema kwamba influence yake ilitokana na Abdurahman Babu kwa Julius Kambarage Nyerere, aliyemhamisha kutoka katika mtu aliyekuwa kipenzi cha mataifa ya magharibi katika miaka ya mwanzo ya uhuru na kumpeleka katika kambi ya mashariki, akimtambulisha kwa watu wakubwa wakubwa, kwa mfano katika taifa la China kwa watu kama Chairman Mao au Chou En-lai ambaye alikuwa waziri mkuu wa China. Lakini alichosema yeye kwamba Yeye bado anaamini kwamba ujamaa ilikuwa jambo sahihi na ndio dira sahihi ya kuipeleka Tanzania mbele, lakini anasema kwamba Azimio la Arusha bahati mbaya halikuchukua ujamaa ule ambao Babu alikuwa anauona kwa mfano kama wa China, lakini baadaye likajikita katika ujamaa anaona yeye kama ni social democratic doctrine za Ulaya ya Magharibi, ambayo kuna vyama vinavyoamini katika ujamaa wa kidemokrasia ule kama unaoitwa. Sasa anasema ujamaa huu umejikita zaidi katika consumption, yani matumizi ya wananchi, kuliko katika production, yani uzalishaji katika nchi. Na kwa hivyo anasema Mwalimu Nyerere alikosea mapema sana katika hili. Kwanza, kwa mfano, katika swala zima la kuweka vijiji vya ujamaa na kuweza kuondoa watu katika maeneo yao ya asili, badala ya kusaidiwa wale kuweza kupewa kilimo cha kisasa wakaweza kuongeza uzalishaji, na serikali ikafanya jukumu lake la kusimamia mipango ya uchumi wa nchi chini ya itikadi ya ujamaa. Yeye anasema kuwahamisha kuliwavunja moyo, kukawapeleka katika maeneo ambayo hayakuwa na urithi nayo, hawakuwa na attachment nayo, na matokeo yake kukaathiri uzalishaji. Lakini jingine anasema kuwaondoa katika maeneo yao kilibidi kufanyika kazi kubwa sana. Sasa kule kupelekwa utake kujenga mambo mengi ambayo yalikuwa hayapo, na kwa hivyo focus ikaondoka, kama alivyosema pale mwanzo kwamba kwa sababu lengo lilijihimiza katika consumption, matumizi, ukaenda katika maduka ya ushirika na vitu kama hivyo, badala ya kusema yeye anavyoona yeye kuanzisha viwanda ambavyo vingetumia mali ghafi inayotokana na uzalishaji katika mashamba ambayo yangefanyika au yangezalisha kupitia kile alichokiita yeye mechanized farming, yani ukulima ambao ni wa kiwango cha juu, bado wa kijamaa wa kukutanisha watu katika vikundi, lakini badala ya kuhamisha watu kwa nguvu katika maeneo yao, katika maeneo yale yaliyokuwepo ungeweza kuwaleta pamoja na kuweza kuzalisha. Kwa hivyo hayo ndio anaona Babu kwamba yalikosekana, na matokeo yake, kwa sababu Azimio la Arusha lilijikita zaidi katika ujamaa wa kutumia wananchi kuliko kuwafanya wazalishaji, asema ilipelekea Tanzania kushindwa kufikia lengo la kuwa taifa la kujitegemea, na kwa kile anachokiona kwamba ikaifanya ingie katika uchumi uliokuwa umedhoofika na hatimaye ikajiingiza katika madeni, na hiyo ikapelekea Tanzania kufukarika zaidi kuliko kuweza kunemeka na ikasonga mbele. Kwa hiyo kwa kifupi, hilo ndio ambalo anaeleza katika failure au kufeli kwa Azimio la Arusha.
Na hii inakwenda na hoja yake ambayo imo kwenye kitabu chake chingine cha African Socialism or Socialist Africa alichokiandika wakati akiwa jela, akiulaumu ujamaa wa Nyerere. Au ni mitazamo tofauti?
Hatuamini katika mrengo wa kijamaa. Mie mmojawapo sikubaliani asilan na mrengo huo, lakini natenda haki hapo kwa sababu kama katika kazi yangu ya mchambuzi wa kitabu ni lazima niyalete hadharani yale ambayo yeye alikuwa anayaamini, whether mimi nayakubali ama siyakubali. Lakini kimoja ambacho lazima umpe haki yake Babu ni kwamba katika hili la ujamaa huu anauelezea katika pepa hii ya 20 Years of Arusha Declaration, ndio hoja zake zimekuwa ni hizo hizo tangu miaka ya mwanzo, na inasemekana hata alipokuwa serikalini alikuwa na tofauti zake nyingi ndani ya baraza la mawaziri na rais wake mwenyewe Julius Kambarage Nyerere kwa sababu ya mpishano wa mtizamo huu aliokuwa nao. Na bila shaka hata katika kitabu chake hicho cha African Socialism or Socialist Africa ameeleza, lakini hata ukenda Mohamed katika makala zake nyingi sana za alizokuwa akiziandika katika majarida, kwa mfano Africa, Africa Now, Africa Events, ambazo ndio hizi zimekusanywa zaidi katika kile kitabu chake kingine ambacho wahariri wake ni Amrit Wilson na Salma Babu mwanawe, kinachoitwa The Future That Works. Jina linafanana na kitabu hichi, amezieleza. Utakuta bado advocacy yake, utetezi wake ni ujamaa huu huu ambao ameandika katika chapter hii iliyomo ndani ya kitabu hichi alichokihariri Profesa Haroub Othman.
Twende sasa katika sura nyingine katika sehemu hii ambapo anasema kwamba yeye alikuwa ni waziri wa mwanzo kabisa wa mataifa nadhani ya nchi zinazoendelea kuitambua Jamhuri ya Demokrasia ya Ujerumani, kwa maana Ujerumani Mashariki wakati huo. Kwa nini Babu amechukua fahari kabisa ya kujitangaza kwamba yeye alikuwa waziri wa mwanzo kuitambua jamhuri hii? Kwa nini amechukua fahari hii Babu?
Katika eneo moja tamu la kitabu hichi Mohamed, ni eneo hili ambalo liko kuanzia ukurasa wa 48 hadi ukurasa wa 58, ambapo kichwa chake cha maneno kama ulivyokisema, I was the first third world minister to recognize the GDR, yani the German Democratic Republic, Jamhuri ya Kidemokrasi ya Ujerumani. Nini kinachozungumzwa hasa kwa kizazi kipya ambacho leo labda wanajua Ujerumani moja tu? Ujerumani bila shaka ilikuwa ni nchi moja, lakini baada ya vita vya pili vya dunia na dunia kugawanyika katika kambi mbili ya mashariki na magharibi, Ujerumani ikagawika katikati baina ya Ujerumani magharibi ambayo ilikuwa ikifuata sera za kimagharibi na Ujerumani ya mashariki ambayo ilikwenda katika siasa za kisoshalisti za kambi ya mashariki. Sasa kwa watazamaji wetu na hasa vijana, labda muhimu wafahamu, katika siasa za vita baridi, yani Cold War politics za miaka ya 50, 60 mpaka 70, kulikuwa na sera katika Ujerumani, hasa Ujerumani magharibi ya zama hizo walikuwa wakiweka, ikiitwa the Hallstein Doctrine. Na katika sera hii waliweka sharti Ujerumani magharibi kwamba wao hawaitambui Ujerumani Mashariki, wanatambua Ujerumani Mashariki kama ni sehemu ya Ujerumani ambayo ilipaswa kuwa ni nchi moja. Kwa hivyo hawaitambui kama dola inayojitegemea yenyewe. Na kwa hivyo ikitokezea nchi yoyote ikaitambua Ujerumani Mashariki, wao Ujerumani Magharibi hawataweka ubalozi wao. Kwa hivyo hawatakuwa na mahusiano ya kidiplomasia na nchi hiyo, na bila shaka manake pia hakutakuwa na mahusiano ya kisiasa, mahusiano ya kiuchumi na mambo mengine. Kwa hivyo nchi nyingi za dunia ya tatu, kwa maana nchi maskini, zilikuwa zimejitenga na kuitambua Ujerumani Mashariki kwa kutaka kuifurahisha Ujerumani Magharibi kwa wakati ule, ili ziweze kupata misaada, mahusiano ya kibiashara na mengine kama hayo. Sasa Babu amechukua fahari katika hili kwa sababu juu ya udogo wake Zanzibar, na yeye Abdurahman Babu akiwa ndiye waziri wa mambo ya nje na biashara wa Zanzibar baada ya mapinduzi, kwa maana ya waziri wa mambo ya nje na biashara wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ikawa Zanzibar na udogo wake imefanya uthubutu bila shaka kwa msukumo wa Babu wa kuitambua Ujerumani Mashariki. Na kwa hivyo Ujerumani Magharibi ambayo tayari ilishafungua ubalozi Zanzibar baada ya uhuru wa tarehe 10 Disemba 63 ikalazimika kwamba ifunge ubalozi wake sasa. Na Babu akaweza kuishawishi serikali nzima chini ya rais wake Mzee Abeid Amani Karume kuweza kusimama na msimamo huu. Na Ujerumani Mashariki ikaona fahari kubwa sana, na kwa hivyo ikawa inamimina misaada mingi kwa Zanzibar ya kimapinduzi ambayo ilikuwepo wakati huo. Lakini hili Babu amelieleza kwa fahari, kwa hivyo anajifaharisha na hilo kwamba ule uthubutu wa nchi ndogo na yeye akiwa waziri wa mambo ya nje kuweza kuchukua maamuzi ya kimapinduzi, unaweza kusema kwa miaka ile. Lakini analieleza kwamba hilo lilikuja likapotea kwa sababu baada ya muungano Tanganyika ambayo ilikuwa imeitambua Ujerumani Magharibi na Ujerumani Magharibi ikawa imeweka ubalozi wake, sasa chini ya muungano ikawa hizi nchi mbili, Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki, haziwezi kuwa na ubalozi pamoja. Sasa hapo pakawa na mtihani wa mwanzo katika mitihani ya muungano, kwa sababu Zanzibar haikuwa tayari kufunga ubalozi wa Ujerumani Mashariki na Tanganyika haikuwa tayari kufunga Ujerumani Magharibi, na ilileta mgogoro mkubwa sana ambao suluhu yake ikawa sasa Zanzibar, pamoja na kwamba sio tena dola inayosimama kwa miguu yake wenyewe, ikiwa ni dola huru, lakini ikaubakisha ubalozi kama ni ukonseli wa Ujerumani Mashariki ndani ya Zanzibar, na ule ubalozi wa Ujerumani Magharibi ukabaki kama ni ubalozi kamili upande wa Tanganyika, na kwa hivyo ndio Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo ikawa Zanzibar imelazimisha kwa mara ya mwanzo Ujerumani Magharibi kukubali kubakisha ubalozi wake katika nchi ambayo hata kama haina ubalozi kamili, lakini ina ukonseli wake ndani ya upande mmoja wa muungano, kwa maana ya Zanzibar. Kwa hivyo ile Babu amelizungumza kwa fahari, na kwa hakika hii ni kama mahojiano ndani ya aliyofanya na mwandishi mmoja akilieleza hilo. Kwa hivyo hilo kwa kifupi, Mohamed, ndio ambalo limeelezwa hapa na mengine yapo, lakini hili amelizungumza kwa fahari na ndio kichwa cha maneno cha chapter au sura hii ya kitabu, akijiona kwamba alikuwa ni kidume kwa kuweza kufanya uamuzi kama huo kwa miaka ile.
Asante sana Ismail. Tuje, najua wakati Ismail unatosha mkono, lakini kuna mengine matatu na kwa manne ambayo lazima tuyazungumzie kabla hatujamaliza kipindi hiki leo hii. Moja bila shaka ni hili la kitu muhimu sana ambacho, au makala muhimu sana ambayo aliiandika, pepa muhimu aliiandika kwa Zanzibar wakati wa nadhani baada ya uchaguzi wa 2095, Third Force, nguvu ya tatu ambayo inahitajika Zanzibar kwa mtazamo wake. Alimaanisha nini aliposema nguvu ya tatu, na msingi wa hoja yake ya nguvu ya tatu ni upi hasa?
Kwanza niseme Mohamed kwamba hii ndio katika sehemu kubwa sana ya kitabu, kwa sababu imeanza ukurasa wa 59 hadi ukurasa wa 87. Ni takriban kurasa 30 za kitabu zimechukua waraka huu aliouandika baada ya uzoefu wake wa kurudia katika siasa mwaka 95 katika uchaguzi wa vyama vingi. Kilichomsukuma kuandika waraka huu, maoni yangu kwa sasa nitayahifadhi Mohamed, pengine nitatoa mwisho wa kipindi kama tunavyofanya kawaida yetu, lakini kwa sasa nilieleze lile ambalo yeye amelieleza Babu. Kilichomsukuma yeye, anasema aliamini kwamba mgogoro ulioibuka baada ya uchaguzi wa mwaka 95 Zanzibar baina ya vyama viwili vikubwa kwa wakati ule, CCM na CUF, kwake yeye ulimkumbusha mvutano ule ule uliokuwepo Zanzibar ya zama za siasa za kudai uhuru baina ya ASP na ZNP kwa upande mmoja. Na kwa hivyo anasema kwamba Zanzibar iliingia katika mtanziko, na njia pekee ya kujitoa katika mtanziko na mgogoro ule ilikuwa ni kuingia nguvu ya tatu ambayo itazivunja nguvu za CCM na CUF na kuweza kutoa mwelekeo mpya. Kwa lugha nyingine alikuwa anataka kwamba, anaposema yeye, kije chama mithili au mfano wa Umma Party ilivyokuwa mwaka 63 ili kuja kutoa mwelekeo mpya. Na yeye anavyoamini kwamba Umma Party ndio iliyotoa msukumo wa kuleta siasa za kimapinduzi ambayo ndio zilipelekea hatimaye anavyoona yeye mapinduzi ya Januari 12, 1964 yakafanyika, hata kama anakiri kwamba Umma Party haikuwa hasa anavyosema yeye, na pia Profesa Harub amesema hilo kwamba haikuwa hasa kwamba ikijua kufanyika kwa mapinduzi na kujiingiza kwake. Yeye anasema kwamba mapinduzi yalitokea wao wakiwa hana habari, lakini baada ya kutokea wao wakaingia ili kuyapa mwelekeo wa kiitikadi. Sasa alikuwa anasema na Zanzibar ya baada ya 95 ilikuwa inahitaji chama mithili ya Umma Party kuweza kujitokeza, na yeye kwa wakati ule bila shaka akipigia debe chama ambacho alikuwa amejiunga nacho, alikuwa anasema kwamba NCCR Mageuzi kilipaswa kuwa ndio nguvu ya tatu katika siasa za Zanzibar. Kwa hivyo tunaweza kusoma mengi mama, lakini kwa kifupi au kwa mukhtasar, huo ulikuwa ndio mtazamo wake. Na unaona mwishoni, pamoja na kuzungumza hilo, lakini amemalizia sehemu hii na maneno au kama vile slogan akisema long live Zanzibar and Zanzibaris, kwamba idumu Zanzibar na Wazanzibari, akiamini kwamba nguvu ya tatu ndio ingeleta siasa mpya na kuimarisha Zanzibar. Sasa bila shaka hilo wengi walitofautiana naye, lakini labda tutakuja kulizungumza mwishoni wa kipindi hichi. Kwa sasa niseme kwa muhtasari, huo ulikuwa ndio msukumo wake, akiamini kwamba hasama, chuki na migogoro ambayo ilikuwa imeletwa na vyama vya CCM na CUF baada ya uchaguzi wa 95, njia pekee ya kuivunja ni kama Umma Party waweza kuvunja mgogoro wa ASP na ZNP mwaka 63. Huo ndio mtazamo wa Babu katika chapter hii ya kitabu.
Sikutaka tuendelee sana kwa sababu najua kwa sababu ya wakati, lakini kitu kimoja nataka kuuliza kwamba alikipigia debe chama cha NCCR Mageuzi ambacho alikuja kutaka kuwania umakamo ugombea mwenza makamu wa rais wa Tanzania akiwa mgombea mwenza wa nani wa Augustine Mrema. Kwani chama hiki cha NCCR Mageuzi kwa mtazamo wake au kwa uchambuzi wake kilikuwa kinafuata siasa sawa na ambazo chama chake cha zamani Umma Party kilifuata, na pia siasa zake binafsi za upande wa kushoto?
Swali mujarab Muhammad, kwa sababu ndio linatupeleka katika chapter ambayo bado hujaingia, nitaingia kabisa, ambayo ndo ya mwisho katika part 1, ambayo ina a message from Babu, ndo kichwa chake cha maneno, ambayo ni fupi sana, ni kurasa kama 4 tu. Na humu kwa hakika alibidi ajitetee na ajieleze kwamba kwa nini amekwenda NCCR, na moja alilolieleza ni hilo kwamba yeye kwa mtazamo wake kwamba NCCR Mageuzi ni chama ambacho kina siasa ambayo yeye anaiamini ya ujamaa ambao unaamini katika demokrasi, ujamaa ambao ni tofauti na ule wa Arusha Declaration na Azimio la Arusha, ujamaa ambao unajikita katika misingi ya utu. Kwa hivyo bila shaka amepiga debe sana, kwa sababu alishafanya huo uamuzi ambao wenzake wengi walitofautiana naye. Kwa hivyo amejitetea na anasema misingi ya utu, kwamba ni chama ambacho kimesimama katika kupiga vita ufisadi. Mnakumbuka miaka ile ya mwanzoni alivyoingia Mrema, palikuwa na vuguvugu kubwa, na Mrema alikuwa akitambulishwa kwamba alikuwa ni mtu alikuwa akipambana na ufisadi. Kwa hivyo yote haya ameyachanganya Babu.
Ya ujamaa wa kidemokrasia, wa kuamini katika utu na kwamba ilikuwa inapambana na ufisadi, kwamba hii ni baadhi ya misingi ambayo yanaamini kwamba inaifanya NCCR iwe ni chaguo sahihi la kuwa ni nguvu ya tatu kwa Zanzibar. Lakini pia katika hii sehemu ya mwisho ya A Message from Babu akijitetea kwamba hizo ndio sababu zilizomfanya yeye aamue kujiunga na chama hicho na asijiunge na vyama vingine kikiwemo CUF ambacho kwa wakati ule kilikuwa ndio chama chenye nguvu kwa upande wa Zanzibar, na yeye mwenyewe Abdurahman Babu akiwa ni Mzanzibari ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa sana.
Nataka hasa tuende katika mawili ya mwisho. Jambo moja katika haya mawili ya mwisho ni kuangalia namna ambavyo maisha ya Babu yalimalizika, na kusudia kama ambavyo tumezungumzia wengine, tuwazungumzia walivyomaliza maisha yao na ikawaje. Lakini hili kwa sababu ndani yake nataka tujue kwamba kwa vijana wengi wa Zanzibar ambao kwa hakika hawakumjua Babu wakati wa uhai wake, hawakumjua Babu baada ya uhai wake. Nataka kujua kwamba maisha yake yalimalizikaje, Abdurahman Babu aliishije na alimalizikaje maisha yake, kabla tuingie katika la mwisho kabisa ambalo ni mafunzo sasa na legacy ambayo kaiwacha.
Well, Mohamed, nadhani kama walivyosema kwamba unaweza usikubaliane na Babu katika siasa zake, misimamo yake na hata historia yake na aliyoyafanya ambayo hakuyafanya katika siasa za Zanzibar hasa na Tanzania kwa ujumla, lakini kimoja huwezi kukikataa kwamba Babu amejenga jina kubwa sana, na kusema kweli amejenga jina kubwa zaidi nje ya Zanzibar na Tanzania kuliko hata ndani ya Zanzibar na Tanzania. Zile kampeni zake za International Solidarity, yani mshikamano wa kimataifa na watu ambao wanapambana na ukandamizaji katika maeneo mbalimbali, hasa waliojikita katika mrengo wa kushoto, zilimjengea wapenzi wengi, marafiki, masahiba wengi, na kwa hivyo hilo linaonekana wazi wazi. Na hata ndani ya kitabu hichi, katika eneo ambalo hatukuligusa Mohamed kwa sababu ya muda, labda just kwa faida ya watazamaji wetu kwa ufupi tu, ukitaka kujua kwamba Abdurahman Babu alikuwa na watu wengi waliokuwa wakimhusudu, bila shaka wengi wakiwa wanaolingana naye katika misimamo yake, utakuta katika part 2 ya kitabu ambayo inaitwa Babu the Internationalist, yani Babu wa kimataifa, tributes, yani unaweza kusema kwamba ni taadhima au heshima ambazo wanazieleza kuhusu. Utakuta watu kama Profesa Samir Amin, mmoja katika wasomi wakubwa wa siasa za mrengo wa kushoto, marehemu Profesa Harub Othman mwenyewe, Profesa Issa Shivji, Barakat Habte Salasi kutoka Ethiopia, Profesa Mahmud Mamdani, marehemu Dr. Tajuddin Abdurrahim, Profesa Lionel Cliff na Paul Purit. Wote hawa wametoa maelezo yao ya jinsi walivyomuona Babu. Kwa hivyo inakuonyesha Babu alikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini kwa sababu swala lako limejikita katika kwamba vipi maisha yake yalimalizikia, well, nadhani mmoja, sijui kama na hili lilikuwa na athari katika maisha yake, lakini kabla ya kuzungumzia alivyomalizika maisha yake, Babu ni mtu mmoja ambaye hakuwa amefanya jambo kubwa katika maisha yake kwake yeye binafsi. Alijikita katika kuandika sana na kusimamia yale anayoyaamini, na kwa hivyo aliyaishi yale aliyokuwa akiamini. Moja ambalo wapinzani wake walikuwa wakimwambia na wakimfanyia kejeli sana ilikuwa ni kwamba yeye, wanasema siku zote na wenzake katika chama cha Umma walitetea ujamaa na wakazitetea nchi za mashariki katika kambi ya mashariki. Lakini anasema ajabu ni kwamba baada ya anguko lao la kisiasa na wakalazimika kuihama Tanzania, wote walikwenda kuishi katika nchi za magharibi au nchi za Arabuni ambazo zilikuwa ni nchi za kifalme. Kwa hivyo na Babu mwenyewe katika hilo wako ambao wameandika kumsema hapa na pale kwamba alipoondoka Tanzania kwanza alikwenda Marekani na hatimaye akaishia Uingereza ambako ndiko maisha yake yalipomalizika tarehe 5 Agosti 1996. Sasa nataka kulisema, sina hakika kwamba pengine aliporudi mwaka 95 na kukubali kuingia katika chama cha NCCR Mageuzi, akitazamia angekuwa mgombea mwenza wa Mrema, lakini hatimaye ikaibuliwa kesi ya uhaini ile ya mwaka 72 na kuambiwa kwamba yeye hata kama hakunyongwa lakini alihukumiwa kifo, kwa hivyo amepoteza sifa za kuwa mgombea, na kwa hivyo ile Ile kurejea kwake kote kukawa na shangwe lote alilopata hakukumfanikishia dhamira kuweza kuwa mgombea mwenza. Nafikiri labda ilikuwa ni setback, yani kama ilimrejesha nyuma. Sina hakika kiasi gani hiyo iliathiri maisha yake na hali yake ya kiafya baada ya pale, kwa sababu ni muda mfupi tu baada ya hapo na baada ya kuandika hiyo pepa yake ya Wanted Third Force in Zanzibar Politics, yani kunahitajika nguvu ya tatu ya katika siasa za Zanzibar, mwaka 96 mwezi Agosti akawa amefariki. Jambo moja ambalo bila shaka mwenyewe atakuwa alilihusia, kama wasemavyo wengi katika watu waliokuwa karibu naye, ni kwamba alisisitiza arudi au maiti yake atapofariki irudishwe Zanzibar na kuzikwa katika nchi yake, na hilo lilifanyika. Kwa hiyo Babu amezikwa pale katika makaburi maarufu ya Ukutani, katika eneo la Msikiti Barza, Mkunazini Unguja, ambapo ni nyuma tu ya nyumba aliyokuwa amekulia yeye kwa huyo shangazi yake mkubwa aliyosema kwamba amemlea. Kwa hivyo hivyo ndivyo maisha ya Abdurahman Babu alivyomalizikia. Sijui kama kuna eneo jingine ambapo Mohamed ungependa ligusie, lakini kwa kifupi hivyo ndivyo ambavyo maisha ya Babu yalimalizikia. Alifia Uingereza alipokuwa akiumwa, lakini akahusia maiti yake irejeshwe Zanzibar, na ikarejeshwa Zanzibar na akazikwa Zanzibar.
Bila shaka hilo ni moja wapo. Jingine ni hili ambalo umeshalitanguliza la kwamba maisha yake licha ya kwamba hakuyaishi Zanzibar muda mwingi baada ya kuondoka, la ameyaishi nje, lakini amejijengea jina kubwa sana ulimwenguni kiasi ya kwamba hakufa kama wanavyokufa watu wengine wakawa dunia haiwafahamu. Aliweka mtikisiko katika ulimwengu. Maanake moja wapo ambalo limekuwa limenishangaza na nilikuwa nataka kujua maoni yako pia ni kwamba nimemsoma mwingi na ambao wanamtambua wakimuita Profesa Abdulrahman Mohamed Babu, ingawa mwenyewe akisema yeye hakusoma elimu kubwa kiasi hicho, lakini akitambuliwa kwamba ni profesa. Vipi nafasi yake katika ulimwengu wa kitaaluma?
Ulimwengu wa kitaaluma Mohamed umemtambua na unaliona katika hiyo niliyosema part 2 ya kitabu hichi, ambapo ukiona walioandika tanzia au wasfu au kumbukumbu ya kumkumbuka wengi ni wasomi wazito. Kwa hivyo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hivyo bila shaka katika ulimwengu wa kimataifa amekumbukwa sana, na nadhani ni katika watu wachache ambao pamoja na kwamba hawakuwa na digrii ya kwanza, lakini still walipewa heshima ya kuitwa hadhi ya uprofesa, kwa sababu profesa sio kama aliitwa labda na watu waliompenda tu, hapana. Vyuo vikuu vilimtambua hivyo kwa sababu ya maandishi, kwa sababu na ile moja katika sikitiko kubwa sana kwamba Babu hakukaa akawa na nidhamu ya kuandika kitabu cha maisha yake mwanzo hadi mwisho, lakini Babu hakuwa mvivu wa kuandika. Katika jambo ambalo unapaswa mtu kulizungumza ni kwamba ameandika makala nyingi sana, tumezitaja hapa zilizomo ndani ya kitabu hichi, lakini ukichukua makala zile katika jarida la Africa au Africa Now, Africa Events, ukazikusanya peke yake ni kitabu cha kutosha, mbali ya mihadhara mingi sana ambayo alikuwa akialikwa kuitoa katika vyuo mbalimbali, bila shaka akizungumzia bado mtazamo wake wa siasa za mrengo wa kushoto, akiamini kwamba ndio dira sahihi ya kufuatwa na dunia na nchi mbalimbali katika kuletea maendeleo yake ya kiuchumi na kijamii. Kwa hivyo hilo amelifanya na limemwachia heshima kubwa sana zaidi katika taasisi za kisomi na wasomi wanaoamini katika siasa na mfumo wa uchumi au itikadi ya mrengo wa kushoto, yani ujamaa au socialism kama ambavyo tumekuwa tukiita.
Asante sana. Tuje sasa Ismail kwenye sehemu yetu ya mwisho ambayo kama kawaida ni kujaribu sasa kuchota mafunzo na kuangalia legacy ya mwanasiasa huyu, msomi huyu wa Kizanzibari ambaye kama tulivyosema tangu mwanzoni kwamba popote itakavyokuwa, iwe mtu kama anakubaliana na misimamo yake, kubaliana nayo, lakini ana jina lake kwenye siasa zetu za Zanzibar. Unapoangalia maisha yake, unapoangalia maandiko yake, Ismail, yepi ambayo unaweza kutuchotea hapa kwamba ni mambo ambayo wewe unachukulia kwamba ni mafunzo katika maisha yake?
Naam Mohamed, tunapozungumzia mafunzo ambayo watu watayapata katika maisha ya Comrade Professor Abdulrahman Mohamed Babu, nadhani kama tulivyofanya kwa wengine, tutizame yale ambayo unajifunza labda ambayo alifanikisha, na vile vile yepi tunajifunza kutokana na mapungufu yake. Na upande wa aliyofanikisha, moja ambalo mimi namsifu Comrade Mohamed Babu Ni utiifu alioujenga kwa waliokuwa wafuasi wake. Wafuasi wake inawezekana pengine ni katika kikundi kidogo kuliko makundi yote ya kisiasa katika Zanzibar, kwa maana waliokuwa wafuasi wa chama cha Umma Party. Lakini sifa moja lazima uwape, ni watu ambao waliinywa itikadi ambayo walipewa na kiongozi wao Abdurahman Babu, na mpaka leo wanaitetea kwa nguvu yao yote, na vile vile jinsi walivyokuwa watiifu kwa Abdurahman Babu kama kiongozi wao. Kwa hivyo ni wachache, lakini walibakia katika yale ambao walikuwa wakiamini kipindi chote, yawe ni sahihi ama si sahihi, lakini kwa wao wale wanaamini sahihi walibakia katika msimamo huo. Na katika hilo hata maisha yao kwa jumla walibakia kama ni watu wa karibu kimaisha, kirafiki, katika hata social life zao. Kwa hivyo hili huwezi kulikwepesha kwamba lilitokana na umahiri wa kiongozi wao, jinsi gani alivyoweza kuwapika wakapikika katika eneo hilo. Hilo moja. La pili ambalo unaweza kusema kwa upande wa mafunzo, kwa upande wa Abdurahman Mohamed Babu, ni swala zima la kusimama na itikadi yake ya ujamaa aliyoamini, kama tulivyozungumza pale mwanzoni kwamba maandishi yake yote, hotuba zake zote, kila pahala mpaka amehitimisha maisha yake, bado alikuwa akitetea na kuamini kwamba itikadi ya ujamaa wa kisayansi chini ya msingi wa mafunzo ya Karl Marx ndiyo inapaswa kuwa dira sahihi ya maendeleo ya nchi. Mimi binafsi bila shaka sikubaliani nayo kwa sababu siamini kama amefanikiwa pale popote, hata huko ambapo watu wengi wanapataja leo kama ni China. Unaona China yenyewe kiuchumi imeachana na sera za kijamaa na imekumbatia sera za soko, hata kama imezivika lugha tofauti. China imebakia na ujamaa katika swala la kudhibiti haki za kisiasa na uhuru wa watu tu, lakini kiuchumi imefungua milango, imekaribisha uchumi wa soko. Lakini yeye katika hilo alitetea aliloliamini mpaka dakika yake ya mwisho. La tatu ambalo naweza kusema kwamba ni mafunzo kutoka kwa Abdurahman Babu kwa kizazi kipya ni kutotumia siasa kujinufaisha na kujitajirisha kibinafsi. Babu pamoja na kushika nyadhifa kubwa kubwa, hasa baada ya mapinduzi, alikuwa waziri Zanzibar, akawa waziri katika serikali ya Muungano, lakini huwezi ukasema labda mtu alikuwa amejilimbikizia mali, alikuwa ni mtu ambaye aliyaishi yale aliyokuwa akiyahubiri. Kwa hivyo hilo pia ni katika mambo naweza kusema kwamba ni mafanikio yake. Na kiuchumi, mafanikio yake makubwa kisiasa na kiuchumi, kwanza ni kuweza kumbadilisha Nyerere, akamtoa katika mrengo wa siasa za kiliberali akampeleka katika siasa za mrengo wa kushoto, akamkaribisha katika kambi ya mashariki. Na mafanikio aliyopata Tanzania, moja ilikuwa ni kujengewa reli ya Tazara na pia misaada mingi ambayo ilipata kutoka katika kambi ya mashariki. Kwa hivyo hayo ni katika, unaweza kusema kwamba ilikuwa ni mafanikio yake. Lakini upande mwingine kuna mafunzo vile vile nadhani ya kujifunza sisi katika kuepuka baadhi ya mambo. Kwa mfano mmoja ambayo mimi naliona katika mapungufu yake ni kwamba kwa wakati alitetea kwa nguvu na kubakia na msimamo wake katika swala la itikadi aliyokuwa akiamini, lakini katika misimamo ya kisiasa Babu alikuwa mtu wa kubadilika katika yale aliyokuwa akiyatetea mwanzoni au alikuwa akiyapinga mwanzoni. Kwa mfano, tunajua sote kwamba Babu kupitia hotuba zake na maandishi yake na misimamo yake alikuwa mpinzani mkubwa wa chama cha ASP na akiongoza katika kukikosoa kwamba sera zake za kutetea ukabila, sera zake za kupinga uhuru pale kipindi cha mwanzo wa chama hicho, alikuwa mkosoaji mkubwa na akisema hawa hawakuwa kifaa kuiongoza Zanzibar mpya. Lakini baada ya kukosana na wenzake na ZNP akajiunga kwa kuanza kujenga ushirikiano na chama cha ASP, lakini baadaye baada ya mapinduzi akakubali azimio la kukivunja chama chake cha Umma Party, na yeye na wenzake akawanasihi kwamba wajiunge na chama kile kile ambacho yeye alikuwa akikipinga. Kwa hivyo hapo unajiuliza kwamba kulifanyika kitu gani ambacho kilimfanya sasa akikubali chama kile? Je, ni kwa sababu tu kutofautiana kisiasa, kwa sababu hakupata aliyokuwa akiyataka na ZNP? Hilo moja. Kwa hivyo hilo nadhani tunapaswa kujifunza katika kuliepuka. Na vile vile jengine ambalo nafikiri ni funzo kwetu ni kwamba hata ambapo tuna hitilafiana kisiasa, isitupe pahala pa kuweza kutia chumvi maelezo yetu ili kujenga picha ovu ya wale ambao tumetofautiana nao. Kwa mfano moja ambalo linaonekana ni kwamba Babu alikamatwa mwaka 62 wakati Zanzibar imo katika serikali ya madaraka, na wakati huo ilikuwa inashikilia wizara nne tu, vyama vya ZNP, ZPP, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya na Wizara ya Kazi na Mawasiliano. Lakini yeye katika maandishi yake mengi anasema kwamba aliwekwa ndani na serikali ambayo chama chake ilikuwa inashikilia masuala ya polisi, jambo ambalo halikuwa ni kweli, kwa sababu suala la polisi lilikabidhiwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia serikali ya mambo ya ndani, Internal of Government, mwezi Juni mwaka 63, wakati Babu tayari akiwa ametoka. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo huvioni ukweli wake, kama ambavyo kuituhumu serikali ya ZNP ZPP kwamba sera zake zilikuwa si sahihi na mwelekeo wake ulikuwa ni mbaya, wakati serikali hii imedumu ndani ya mwezi mmoja tu kutoka Disemba tarehe 10 ikiwa na mamlaka kamili hadi Januari 12. Kwa hivyo hata haikuwahi kutekeleza sera zake. Vipi ungeweza kuituhumu kwamba ilikuwa imeshindwa katika malengo yake? Na jengine ambalo mimi naliona vile vile kwamba ni mapungufu ni swala lile alilofanya mwaka 95 aliporudi katika siasa. Kwanza nadhani alikuwa akubali kwamba siasa zilikuwa zimeshamtupa mkono, na kwa hivyo lile alikuwa akilifanya la kuwa mchambuzi wa siasa kupitia maandishi mbalimbali lilikuwa ni jambo zuri, na lilionekana kwamba aliporudi hapa na kujiunga na NCCR haikumsaidia kujenga jina zaidi na ilimwangusha, na sina hakika kiasi gani iliathiri afya yake hatimaye kuelekea katika mauti yake, kwa sababu katika hili hata baadhi ya waumini wake wakubwa wameandika, na nitaepuka kutaja majina hapa, lakini wameandika kusema kwamba kama kulikuwa kuna political blunders za kisiasa za Abdurahman Babu zilikuwa ni kukubali kurudi katika siasa 95 akaenda akajiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Kwa hivyo yako mambo haya ambayo unaweza kusema kwamba ni mapungufu. Vivyo hivyo nafikiri mara nyingine alikuwa hasimamii mabaya ya matokeo ya maamuzi yake. Kwa mfano katika maandishi yake anasema kwamba ASP haikuwa na program ya kisiasa, na kwa hivyo baada ya kushika serikali mwaka 64 baada ya mapinduzi ilitumia program ya Umapati katika kutangaza mwelekeo wa sera zake tarehe 8 Machi 1964. Sasa lakini Babu huyo huyo anakuja kumtuhumu Karume kwamba alishindwa kuleta maendeleo katika kipindi chake, wakati anasema kwamba serikali ya mapinduzi ilitekeleza sera ambazo zilitokana na programu ya Umapati. Sasa kama alivyoandika Sheikh Ali Musa ndani ya kitabu chake, kama ni kweli sera zake ndizo kwa zimeongoza mwelekeo wa utendaji wa serikali ya mapinduzi, kwa hivyo kama serikali ya mapinduzi ilifeli, Babu hawezi kukwepa lawama katika hilo, lakini hilo halikubali. Kwa hivyo kuna mikanganyiko fulani katika jamii, na hilo nafikiri ni funzo kwetu kwamba tuwe na umakini katika tunachokisimamia na tusikubali kubadilika kulingana na mazingira ya kisiasa, kwa sababu baadaye historia inarudi kuja kutuhukumu.
Naam, basi nakushukuru sana kabisa Ismail Jussa kwa leo hii kutufunulia kurasa hizi za Babu I Saw the Future and It Works, kitabu chake Profesa Abdurahman Mohammed Babu ambacho kwa hakika kimehaririwa na marehemu Profesa Haroub Othman na kuwamo pia maandishi ya wasomi na wataalamu wengine kikizungumzia maisha, mawazo, fikra za mwanasiasa huyu bingwa wa Zanzibar wa zama zake. Na bila shaka naamini kwamba pamoja na wasikilizaji na watazamaji wetu tumefaidika na maarifa yaliyomo humo. Asante sana kabisa Ismail Jussa.
Asante sana Mohamed, na mimi nakushukuru kwa mara nyingine tena kufanikisha kipindi hichi chengine katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Tufunue Kitabu. Asante sana.
Nawe mtazamaji wetu, tunaendelea kukushukuru kwamba umepata wasaa wa kuungana nasi tangu mwanzo mpaka mwisho kwenye wasaa huu wa Tufunue Kitabu, na endelea bila shaka kutuwekea maoni na mchango wako ambao utakuwa bila shaka sehemu kubwa na muhimu katika kufanya Tufunue Kitabu iendelee kuwapo. Asante, naitwa Mohammed Ghassani na assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.